Neema ya Bwana, kuna watu wanarejeshewa, kuna watu wanatembelewa leo. Thank you Lord, thank you Lord. Tuseme Baba wa uzima, oh, hafananishwi leo, hafananishwi leo Bwana. Thank you Lord. Atawala Baba, watu ambao Baba mwanadamu hawezi. Tuimbe tena, haya tuseme Baba, fananishe, oh, fananishe. Neema imeachiliwa, neema imeachiliwa. Anatakasa watu ambao Baba mwanadamu hawezi takasa. Toa faraja ambao Baba mwanadamu hawezi. Tuseme Baba, Pekepekepekepeke. Rekatolibagadia. Thank you Lord, thank you Lord. Kuna watu wanaachiliwa neema, kuna watu wanarejeshewa kama zinakatika. Oh, hafananishwe, hafananishwe. Hey, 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 hey. Hafananishwi. Bwana hafananishwi na mwanadamu, hafananishwi. Kuna neema, kuna neema. Hafananishwi, haufananishwi. Lebosegelebagada. Haufananishwi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Anza kuomba, anza kuomba kile unaaminia Bwana. Endelea kuomba sasa, omba sasa, omba kile unaaminia Mungu leo. Sheketoribagadia paramasekiagalabagadia. Baba, natangaza watu kurejeshewa, natangaza maisha yaliyoondolewa kurejeshwa, natangaza vipawa vilivyoondolewa kurejeshwa, natangaza kila ndoto mbaya kuangamia, natangaza kila laana kuvunjika, natangaza kila mapepo na majini, roho ya madevil worshiper, nakamata yule mkuu wa anga, every territorial power, every rulers of darkness, every wickedness in a higher place, I pull you down. Kila forces, kila power, kila principality, kila laana, kila uchawi, kila uganga, kila magonjwa, kila vifungo, kila mikatale, achilia watu wa Bwana, achilia watu wa Bwana, achilia watu wa Bwana. Watu wanaachiliwa kwa mizimu, watu wanaachiliwa kwa ndoto mbaya, watu wanaachiliwa kwa maagano mabaya, laana ya ukoo, laana ya uchawi, laana ya mazingira, laana ya kung'ang'ana, roho ya madeni, roho ya vifungo, roho ya mikatale, roho ya uchawi, roho ya vifungo, naachilia moto, naachilia fire, naachilia fire, inakamatwa, laana zinakamatwa, magonjwa yanakamatwa. Hey! Hey! Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Omba, omba, litia jina la Bwana. Mambo uliyotamani omba. Hey! Baba, ninakuita jioni ya leo, tukuza mwanao katika uwanja huu, tenda yaliyo mapenzi yako kwa ajili ya jamii zetu, tupe uhai. Hey! Omba, pray, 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 omba kila unaaminia Mungu jioni ya leo, kama ni kurejeshewa maisha, kama ni kurejeshewa neema, kama ni vipawa, kama ni karama, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni promotion, kama ni masomo, kama ni fedha, kama ni laana kuvunjika.
Pray. Hey. Daddy, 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 Baba. Hey. Ni wewe Baba. Yes, Lord. We give you glory. We give you glory. Yesharabaganda. Reketeketelebasiada. Yeye ni Yesu, anaweza. Anaweza. Yesu anaweza. Inua mikono yako wakati unaomba, Yesu anaweza. Thank you, Lord. Mungu wangu atafanya njia. Atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Oh, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia. Atafanya njia leo. Nimuinua atafanya njia kwako. Oh. Inulia mikono juu, maana anakutembelea. Kama atafanya njia leo. Oh, kwa maisha yangu atafanya njia Baba. Daddy. Oh, kwa jamii atafanya njia Baba. Daddy. Njia yako Baba. Oh, Baba. Oh, kwa maisha yangu atafanya njia Baba. Baba. Namuinua Baba, atafanya njia Baba. Daddy. Baba yangu atafanya njia. Ameinuliwa atafanya njia kwa maisha yangu. Oh, sitavunjika moyo, atafanya njia leo Baba. Baba yangu ameinuliwa, atafanya njia Baba. Daddy. Bwana Mungu atafanya njia Baba. Daddy. Oh, kwa maisha yenu atafanya njia Daddy, Daddy. Oh, nani yeye atafanya njia Baba leo. Oh, utukumbuke, utufanyie njia Baba ya maisha. Oh, bibi yangu atafanya njia kwa maisha yangu. Namulilia. Oh, naingojea ione njia kwa nyumba yangu wewe. Atafanya njia. Oh, kwa kumwabudu anafanya njia kwako leo Daddy. Hiyo kazi Hiyo nyumba yako leo Baba. Kwa hiyo ndoa atafanya njia kwa maisha yako wewe. Kaburi Baba. Jadi, jadi, jadi. Kwa biashara atafanya njia yako leo dadie. Usivunjike moyo. Bwana ya wafu atafanya njia leo, nasema. Naimba atafanya njia kwa maisha yangu leo. Oh, wa rehema atafanya njia leo dadie. Inua mikono yako juu sasa. Ukiwa umefungua moyo wako, kama unaendelea kuomba ni sawa. Kuna kitu Mungu anaachilia. Inua tu juu. Inua tu juu ukiwa umefungua roho yako. Father, I want to thank you. Tutulie mbele za Bwana. Baba, kuna watu hapa unataka kuwabadilishia maisha. Kuna watu hapa unataka kuwaponya. Kuna watu hapa ungewachagua wakutumikie. Kuna watu hapa wangelitamani kwenda mataifa ya nje kikazi. Kuna watu biashara zao zilikuwa zimebadilishwa, lakini leo umekuja kuzirudisha. Kuna watu maisha yaliyokuwa yamebadilishwa, mbingu zimeitika kukubadilishia. Kuna watu hapa umeishi na huzuni, lakini mbingu zimeitika kukurudishia amani. Inua mikono yako juu, inue juu, tayari. Baba, watembelee, fanya msako kwao, watembelee. Tembelea wale wa mama, tembelea wale watoto, tembelea kila mtu aliye tayari, tembelea wale wenye vipawa vilivyoondolewa virejeshwe. Kuna waimbaji hapa, Bwana anawainua. Kuna neema ya kinabii inaachiliwa, kuna neema ya miujiza inaachiliwa, kuna roho ya upona biashara inaachiliwa, kuna vipawa vinaachiliwa, kuna nguvu ya Bwana inaachilia mambo mapya, wanarejeshewa. Oh, asha walete upande huu, wanaoanguka pitishe upande huu, usipitishe katikati ya watu. Wewe inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Nasikia anga imefunguka sasa, mbingu zimeitika kubadilisha watu, mbingu zimeitika kubadilisha maisha watu. Hey, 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 hey. Walio na vipawa, walio na karama, walio na neema, walio na magonjwa, hayo magonjwa yanaondolewa. Nasikia moto umeaka, moto umeaka. Wenye ndoto mbaya zinaondolewa, wenye laana zinaondolewa. Yoyo, asha, asha, hapa mbele, hapa mbele, hapa mbele, tusaidie hapa mbele. Hey, inua mikono juu, inua mikono juu, achana na wanaoanguka. Funga macho yako, na kama uko tayari, afadhali uende nyuma kuliko kutatiza watu hapa mbele. Thank you Holy Ghost. Thank you. Inua tu mikono yako juu. Usishikanishe mikono kwa ishara ya shetani. Spirit ya devil worship ya kushikanisha mikono. Inua juu. Inua juu. Thank you Lord. Thank you Holy Ghost. Baba, anaitisha neema. Naitisha msako wa Roho Mtakatifu. Malaika wa Bwana wafanye msako, wanase magonjwa, wanase laana, wanase vifungo, wanase ndoto mbaya, wanase uchawi, wanase maagano ya kifamilia, madhabahu za kimila, ndoto mbaya, uchawi, mauti, ajali, zote zinakamatwa, zote zinaondolewa. Fibroids zinatoka, uvimbe unapotea, operation zinaenda, kansa inatoweka, ulcer inaondoka. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Huyu ni mtu naongea naye kwa sababu ya maisha yake.
Mbingu zinasema na wewe sasa, kuna kitu Mungu anataka kubadilisha katika familia ya kwenu. Katika hiyo familia kumekuwa na shida, kila mnapofanya vitu havijawahi endelea. Unaishi katika hali ambayo si hali ya kutamani, lakini Mungu ananiambia nikwambie leo, amekuja kwa ajili ya hiyo jamii na ametamani kubadilisha hiyo jamii. Sasa nguvu za Bwana zinakuvamia mahali ulipo, zinakuvamia mahali ulipo. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kila mahali. Oh, pokea hiyo neema, moto kila mahali. Hiyo nguvu inakuvamia, inavunja hayo maagano, inavunja huo uchawi, inavunja asha. Tusaidie hapa upande huu, kuna watu wanaanguka. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Oh, tusaidie huyu hapa, jamaa, naomba hapa, hapa, saidia hapa. Thank you Lord. Kuna wengine wapande hapa juu, pandeni hapa juu, wengine msaidie. Thank you Holy Ghost. Thank you Father. Thank you Father. Inua mikono yako juu. Ikiwa nataja hiyo shida, hiyo shida itavamiwa na hiyo shida itaondoka. Nasikia sauti ya Roho Bwana inaniambia kuna watu hapa mliitwa, hata ungekuwa umetoa CD ya uimbaji, lakini shetani amegandamiza hicho kipawa. Shetani alifunga hicho kipawa. Ungelikuwa leo ni mwimbaji umesikika. Mungu amenituma kwa ajili ya kwako nikuondoe katika hiyo nira kwa mamlaka yaliyo hai. Kaa tayari, ndio hiyo, kaa tayari, ndio hiyo, kaa tayari. Nasikia ndio hiyo. Hawaimbaji wanavamiwa, hawaimbaji wanainuliwa, hawaimbaji wanapokea. Receive. Take it. Pokea, pokea hiyo neema, rudishiwa vipawa. Oh, one thing I know. Hallelujah. My God will never fail. One thing I know. One thing. Hey, inua mikono juu. I know. He knows. My God. Inua mikono juu. My family will fail me. Oh, but our Lord will never fail. One thing I know. One thing. Inua mikono juu. I know. Will never fail. Hey, your friend may fail you, oh, but our Lord will never fail. One thing I know. I know, I know. Hallelujah. Your family may fail you, oh, Baba, but our Lord will never fail us. One thing I know. I know, I know. Sikia, inua mikono yako juu. Huyu ni mtu ulikuwa unaotaga ndoto na yale unaota yalikuwa yanatokea, lakini sasa hauoti tena, na kile unaota ni cha kutisha kando na vile umekuwa ukiota. Mungu ananiambia nikuambie kupitia Roho yake Mtakatifu, anarudisha hiyo mbegu ya ndoto za kinabii. Popote ulipokaa tayari kuvamiwa na Roho wa Bwana. Baba, gusa huyo mama, gusa huyo mzee, gusa huyo kijana aliyekuwa anaota ndoto zikabadilishwa. Naomba nguvu mpya ishukie maisha ya huyo. Hiyo hiyo, rudishiwa, rudishiwa, receive. Take it, take it, wherever you are, take it. Walete chini, walete.
Lete, inua mikono yako juu. Nasikia kuna mtu ulikuwa kwa usafiri, lakini milango ya kusafiri imekuwa shida. Kila unapojaribu unakuta mambo sivyo vile ulivyokuwa umepanga. Mbingu zinakushuhudia leo, hiyo milango inafunguka na utasafiri. Hiyo safari ulitamani, inua mikono yako juu. Hiyo safari umekuwa ukipanga, Bwana akumbuke maono na ndoto zako na tamanio la moyo wako. Hiyo baria ninaiondoa mbele yako. Pokea hiyo neema ya safari, pokea hiyo neema, pokea, rudishiwa hiyo safari. Iseme, take it, take it. Pokea hiyo nira ivunjike, hiyo nira ivunjike, hiyo nira ivunjike. Rudishiwa hiyo safari in the name of Jesus. Take it, take it. Uleta juu, mbingu simkumbuke. Jambo moja nalijua, Bwana atatenda. Bwana oh atatenda. Bwana oh atatenda. O jambo moja mimi nalijua, Bwana atatenda. Bwana oh atatenda. Oh Bwana hakuna mambo yeye ameshindwa. Bwana oh atatenda. Atatenda Bwana, atatenda. Oh Bwana. Inaweza kuwa ni ngumu sana, lakini Bwana oh atatenda. Atatenda Bwana, atatenda. Inua mikono yako juu. Inawezekana imeshindikana, lakini Bwana Baba atatenda. Oh Bwana wa mabwana na oh atatenda. Moyo wako umefika mwisho, nasema Bwana kweli atatenda, atatenda. Sitavunjika moyo, nitamngojea, maana Bwana kweli atatenda, atatenda. Thank you Lord. Sasa nataka mbingu zishuke hapa. Baba, wakumbuke watoto wako. Kuna watu Mungu atapanda nguvu ya roho ya kinabii kwenu. Utaanza kukaa ukiona mtu Mungu anakufungulia mambo yake. Kuna watu Mungu atapanda roho ya uinjilisti, yaani utaingiwa na kiu ya kuhubiri injili kila maeneo ukutanapo na watu. Kuna watu Mungu atapanda roho ya maombi jioni ya leo, yaani utakaa utaanza kuomba na kunena kwa lugha, utaongea lugha za mbinguni, wanadamu hawatakuelewa, maana roho akija juu yako atakupatia lugha mpya. Kuna watu mahali hapa nasikia sauti ya Bwana, milango itawafungukia ambayo haijawahi funguka kwa familia, na watu wengine watashangaa imekuwaje, lakini Bwana atayatenda. Mauti kwa hii familia imefungika, haitakuwepo tena. Nasikia kilio kwa hiki ndoa kimeondolewa, hakutakuwa na huzuni tena. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Spirit. Inua sasa mikono. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji aliyekuwa kipofu. Huyo mzee alikuwa kipofu, lakini kinywa chake na mashikio yake yaliamini kile ambacho kimenenwa, na kinywa kikafunguka kikamwita Yesu wa Nazareti.
Mwana wa Daudi, aweze kumrehemu. Na baada ya madakika ya kuhesabu, Bartimaeus, jina kipofu likafutika. Kuna majina yatafutika ambayo si ya ladha kwa maisha yenu. Nasikia kuna majina uliopewa na shida, jina la madeni, jina la mikopo, jina la anasa, jina la kurudi nyuma, jina la kushindwa. Bwana atapatia na jina mpya. Thank you Holy Spirit. Sikia, mimi nikihesabu moja, ita Jesus kwa nguvu kama unamuona yuko karibu na wewe, lakini ni imani umeamini. Nikisema ya pili, unaita Jesus kwa nguvu. Ikifika mara ya saba, namba 7 inamaanisha perfection, inamaanisha kukamilisha chochote ambacho hakijawahi kamilika kwa maisha yako, Bwana anaenda kukikamilisha. Ni mambo ya imani haya. Imani ni baina ya mambo ya kusikia na kusikia na kusikia neno la Bwana. Jinsi nimekuhubiria tangu juzi, amini yale mambo utayaona. Inua mikono yako juu. Saidia na maji nikunywe. Thank you Holy Ghost. Father, asante kwa sababu ya neno lako utalithibitisha. Kwa Biblia, Bartimaeus alikuita na hukunyamaza, uliitika, na alipokuja ulimuondolea upofu. Watu hapa, umati huu umekuja kwa sababu ya injili ya Kristo, tumeileta hapa. Umetuheshimisha ili waweze kutusikia na kusii wewe Mungu uliye mbinguni, jinsi ulivyotuheshimisha, naomba watu wako ukawaheshimishe kuwajibu maombi yao. Mimi nimeshuka Mungu, wewe ukainuliwe. Mimi nimepungua Bwana, ukaongezeke. Mimi nimejificha ukaonekane. Wewe uliyetenda jana Mungu, tenda na hata sasa.